Yes, huyu anaita Oscar Sudi. Oscar Sudi ni MP moja kutoka Rift Valley. Ukisikia video yake hii alisema Wajaluo ni watu wajinga sana, ni watu wafanye kazi, ni watu napenda cha borere, ni watu wakumbafu sana, ni watu nasumbua watu Kenya hapa na wafanye kazi na walimi na wakuli. Mimi nauliza, wewe Mjaluo gani unalisha kwako? Mjaluo gani ambao anakuja kwako mpe chakula? Mjaluo gani ambao analia njaa? Wewe usiangalie shida ya Rift Valley, angalia Marakwet, angalia Baringo, angalia Turkana, angalia wote wanakufa na njaa, na nyinyi unajiita watu wa kulima. Enda wasaidia hao ndio ukuje ongee juu ya Jaluo vibaya. Na hakuna siku jamaa alishikwa juu ya kutukana community yetu ya Jaluo. Ndio nakwambia Wajaka, hao watu wametumadharau, hao watu wanatuongeleza vibaya kwa sababu ya mtu mmoja tu unaita Raila Amolo Odinga. Kama angekuwa muoga, kama angekuwa mtu ambayo hagopi, ingekuwa hiyo ujinga imeisha. Lakini hiyo ujinga iko kwa sababu gani? Yeye ni mwoga au watu natudili na hii hivyo. Hawakufungwa, hawakufanywa chochote kwa sababu serikali yao. Watu wengine wakiongea vibaya kama Babu Owino atafungwa, kama Gachagua nani Gaucho atafungwa, kama Omondi Wanawa atafungwa, kama Nuru Okanga akiongea atafungwa, kama mtu yeyote ambao anaongea kwa bunge wananchi atafungwa, watateseka, watachajwa pesa. Huyu mbunge hajawahi shikwa bila alikuwa anaongea hizi matope. Hajawahi sikia umeshikwa juu ya kuongea mavi. Hujawahi sikia akiongea juu ya ujinga. Hebu msikieni ujinga ambao anaongea.
Shame on you Wajaluo na viongozi ya Wajaluo. Nyinyi ni wakumbafu because mnatuambia heti mnataka chakula, bei ya chakula ikuje chini. Wewe unainua matawi Kibera, unainua mawe Kibera, unatembea na panga Kibera, nani anakupandia mahindi? Sisi ni pakasi wenu. Kama unajua uko Nairobi na huna kazi, rudi nyumbani Siaya, enda Bondo, enda upande mahindi, enda upande kenye inapandwa kwenu, wacha kuja kutuimbia hapa ati chakula irudi chini, cha tuheshimiane. Hamwezi kuwa kwa kona moja hapa mfanye kazi na kusumbua watu Kenya hii, haiwezekani.